Karibuni kwenye mahojiano yetu. Kwa majina naitwa Harmony na niwapongeze kwa kuanza kwa hili ambalo limetokea mahali hapa. Hongereni sana, inaonekana tangu asubuhi mpaka sasa kumekuwa na mtembeo wa watu wakiingia na kutoka kwenye hizi tenti mlizoziandaa. Hatujui mnawapa nini au mmeandaa kitu gani. Lakini kwa kuanza, tunakuona ukiwa umesimama madhabahuni wewe na mama, lakini leo tunaona mpo kwenye vazi lingine. Naomba mjitambulishe tuwafahamu, labda kuna nini kinaendelea mbali na kile tunachokiona madhabahuni.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, vile vile ni mchungaji Pastor Robert Mbelwa pamoja na mke wangu mpenzi Pastor Christine Mbelwa ambaye naye vile vile ni nesi. Kwa hiyo Mungu ametujalia, tumekuwa tuna taaluma mbili. Tuna taaluma ya kwanza ya kitabibu, yani we are medical professionals, na vile vile tuna taaluma ya pili ni ya kiroho. Hii ni siku ambayo ni muhimu sana ambayo tumeamua kupima afya ya jamii kama vile Yesu Kristo alivyokuwa akifanya. Biblia inasema kwamba habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, akaenda huku na kule akitenda mema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo hakuja tu kwa ajili ya kutusamehe dhambi. Yesu Kristo vile vile alikuja kwa ajili ya kutenda matendo mema. Baadhi ya matendo mema ambayo Yesu Kristo aliyafanya ilikuwa ni kuponya wagonjwa. Kwa hiyo tumetambua ya kwamba Mungu ametupa huduma ya kiroho ya kuwahudumia watu kiroho, lakini vile vile Mungu aliruhusu mimi na mke wangu tuweze kuwa na taaluma ya utabibu. Sasa majira haya tunasherekea miaka 6 ya huduma, tukaona sio vibaya kuweza kutumia taaluma zetu tulizonazo ambazo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuigusa jamii kwa matendo mema. Tukaona moja ya vitu ambavyo kuvifanya ni kupima afya. Sasa kwa nini tunapima vitu maalum? Yaani tunapima pressure, tunapima kisukari na matatizo ya mkojo. Tumefanya hivyo kwa sababu pressure ni ugonjwa ambao unaweza ukawepo na usijue.
Yeah.
Kisukari ni ugonjwa ambao unaweza ukawepo na usijue. Kwa hiyo tumeona tuwe mchango wetu kama kanisa kwa ajili ya kufanya uchunguzi kugundua ni nani ambao katika jamii wanaweza kuwa na ugonjwa wa pressure na wajui, wana ugonjwa wa kisukari na wajui, na tukaweza kuwagundua na kuwapa ushauri na vile vile kuwaambia waende hospitali mahali ambapo sasa wanaweza kupata
Huduma.
huduma maalum. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunakifanya siku ya leo kama kumbukizi au kama sherehe ya miaka 6 ya huduma.
Sawa.
Tumeamua kutoa zawadi kwa ajili ya kuigusa jamii.
Asante sana kwa mwitikio wako baba. Nikusikie mama, katika hiki mlichokifanya leo, mapokeo ya watu kuhusiana na hiki mlichokileta mbele zao yakoje?
Mapokeo ni mazuri, mwitikio umekuwa mzuri. Ndio maana ukiona tenti zilikuwa zimejaa na bado wanaendelea kuja. Sasa hivi tunaelekea ukingoni mwa kutoa huduma, lakini watu bado wanakuja. Ina maana tumepokelewa vizuri na wamekubali ambacho tunakifanya, ndio maana wameitikia. Na tunawashukuru viongozi kwa sababu nao wamekuwa ni sehemu ya hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hata kwa kuhamasisha pia nao wametusaidia. Jamii yetu karibu wote wamefika kuweza kupata huduma.
Sawa, niwapongeze basi kwa umbali ambao umefika tangu mmeanza. Labda kwa roughly mniambie statistics kwenye mapokeo ya watu waliofika. Je, ni wazee, ni wamama au watoto ambao ndio mwitikio wao umekuwa mkubwa zaidi? How do you relate matokeo, mwitikio wa watu na hiki ambacho mmekileta kwao? Ni nani walikuwa wako kwenye wingi wa mwitikio wa mama, watoto, wa baba? Karibu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu ya kwamba mwitikio umekuwa mzuri sana. Kwanza hatukutegemea kwamba watu wangeweza kuja kwa sababu wazee wako kwenye mstari. Kwa hiyo tumeona watu wa aina zote, tumeona watu wa dini mbalimbali wamekuja, madhehebu mbalimbali wamekuja, tumeona watu wa umri mbalimbali wamekuja na watu kutoka sehemu mbalimbali.
Vijana.
Naweza kusema kwamba kwa ufupi ni kwamba zoezi hili limefanikiwa sana.
Sawa.
Yeah, na tunawashukuru watu wa manispaa wametupa support, unaweza ukawaona walikuwa pale nyuma. Yeah, na wao wamekuja kuungana pamoja nasi kwenye zoezi hili.
Sawa, katika hichi mlichokifanya, labda mniambie, je, mnafikiria kuanzisha kituo cha afya ama vituo ambavyo vinaweza kuwafikia watu mbali na huduma za kiroho ambazo zimewatambulisha zaidi na hiki mnachokifanya, kama mkitaka kuunganisha ukiroho na kutoa afya ya jamii, je, mnafikiria kuanzisha vituo vya afya?
Ya kikubwa cha kutambua ni kwamba kanisa limetumwa kwa watu kwa ajili ya kuwahudumia watu kiroho, kuwahudumia watu kiakili, kuwahudumia watu kimwili na kuwahudumia watu kiuchumi. Kwa hiyo tumeanza kiroho na kiroho tumefanikiwa sana. Tunatarajia hapo baadaye tutakuwa na huduma za kimwili, tutakuwa na huduma za akili, tutafungua mashule, tutafungua vituo vya afya na huduma mbalimbali za kijamii ili kuweza kuigusa jamii kwa uhalisia kama vile Yesu Kristo alivyowagusa watu kiroho, akawagusa kijamii, akawagusa kiafya, akawagusa maeneo mbalimbali.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo huu ni mwanzo tu ambao tumeanza, lakini tunaamini Mungu ya kwamba huko mbele tunakokwenda mambo yatakuwa ni mazuri zaidi.
Basi ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia, mpango unaofuatia unaweza kuwa mkubwa zaidi ya hiki tulichokiona leo. Unaweza kuungana nasi kuwapongeza kwa hichi walichokifanya. Sio wengi wenye taaluma na huduma wameweza kukopa pamoja, kushirikiana na kuigusa jamii, kuisaidia jamii. Basi niende kwenye swali lingine katika hali hii ya kuwapongeza, niliulize kwa namna ambayo naomba iwe nyepesi kwenu wote wawili. Nitatumia lugha ya kigeni. Are you satisfied?
With what?
With what we have done today, yes, we are really satisfied.
Yes.
Very satisfied.
We are satisfied because we have achieved our goal. But we expect that we are going to do more than what we have done today.
Yes.
This is just the beginning.
Yes.
Tumeridhika na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Tumekuwa na matokeo zaidi ya malengo ambayo tulikuwa nayo, lakini huu sio mwisho.
Malengo ambayo tulikuwa tumeyaweka
Tunatarajia huko tunakokwenda tutafanya mambo makubwa zaidi kwa uwezo wa Mungu.
zaidi. Amina.
Sawa
Na jamii wawe tayari
Introduce him.
sawa, naona mpo kama jopo.
kutupokea.
Sijui wa pembeni yenu unaweza pia kumtambulisha tupate kumfahamu kidogo na mchango wake amekuwa nani na namna ambavyo amesaidia kutimiza mradi wenu wa leo kwenu. Karibu.
Ya huyu anaitwa Dr. Salvatore Chua, ni mmoja wa madaktari bingwa wa kina mama katika moja ya taasisi kubwa hapa Tanzania. Vile vile ni mshirika wa kanisa letu la Valley of Life. Kwa tuliona vile vile ni vizuri aweze kuungana pamoja nasi katika zoezi hili kwa ajili ya kulikamilisha kwa ukamilifu. Kwa tumekuwa naye tangu asubuhi, tumefanya naye kazi kwa ufanisi mkubwa sana, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kujitoa kwake kulifanya hili zoezi liweze kuwa la mafanikio.
Sawa. Bado tunawapongeza jamani, na tungependa jamii ishirikiane nasi katika kuwapongeza kwa hili mlilolifanya. Ni hatua ya kishujaa zaidi kutoka kwenye huduma changanya na taaluma. Huu ni ushindi ambao mnaweza mkaushangilia kuanzia hapa na siku na miaka kadiri inavyozidi kuendelea.
Nashukuru.
Swali basi la kumaliza la mwisho, are you guys happy?
Ya, tunafurahi.
Very happy, highly happy.
Tunafurahi.
Tunayo furaha kubwa sana.
Tunafurahi kwa sababu tumeigusa jamii.
Yeah.
Kama unavyoona kwamba wamefurahi, wamepata matibabu, wamepata utaalamu wa bure.
Na wenyewe wamefurahi.
In Swahili.
Sio hivyo tu, wamefanyia uchunguzi bure.
In Swahili.
Tumeweza kuwasaidia. Kwa mfano kama leo baadhi yao ambao wamepimwa tumegundua na magonjwa ya pressure, baadhi yao ambao wamepimwa tumegundua na magonjwa ya kisukari, vitu ambavyo walikuwa hawavijui, na wamepata ushauri wa bure na wameelekezwa maeneo ambayo wanaweza wakaenda kwa ajili ya kupata tiba.
Hawafahamu. Huduma zaidi, tiba zaidi.
Kwa hiyo tunayo furaha kwa sababu tumefanikisha malengo yetu, tunayo furaha kwa sababu tumeigusa jamii, tunayo furaha kwa sababu tumekuwa na uitikio mzuri, tunayo furaha kwa sababu wanajamii na wenyewe vile vile wamefurahi.
Sawa basi, kwako mama, labda una chochote ambacho ungependa labda watu wafahamu mbali na haya maswali niliyouliza machache?
Zaidi ya yote niwakaribishe siku ya kesho, ya kwamba kesho ndio itakuwa kilele cha sherehe hizi za huduma tangu tumeanza. Kesho saa 6 mchana tutakuwa na ibada ya pamoja ya shukurani, kula na kunywa pamoja. Vya kiroho vimekwisha patikana, vya kimwili na nini, na kusherekea pamoja, na zaidi ya yote kumshukuru Mungu atupae nguvu, atuwezeshaye katika haya yote. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa.
Asanteni sana.
Basi niwashukuru tena, niseme asanteni sana na hongereni sana kwa hatua hii ya ushindi.
Tunashukuru sana.